Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2024. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena niweze kuiona mwaka huyu mpya, mwaka 2024. Maana yake ameona kwamba huduma yake bado kumalizika, na ndio maana mtoto wa Mungu, tunapojua na kutambua kwamba ni kibali tulichopata kwa Mwenyezi Mungu, hatujaweza kuwazidi wale wengine ambao walibakia katika mwaka 2023 waliobadilisha majina na kuitwa marehemu. Sio kwamba ni ujanja tulitumia, sio kwamba ni vyeo tulivyokuwa navyo, sio kwamba ni fedha tulizokuwa nazo, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ikiwa unaelewa jambo hilo, basi ninakuomba, ninakusihi tafadhali, ungana nami tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana tumeelewa kwamba wewe ni mwaminifu, wewe ni pendeleza kila wakati, sio kila wakati tu, na kila mara na kila siku. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kwetu. Ni heri uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Wewe ni Baba yetu. Tunasema asante Bwana. Tumeona na siku ya leo, tumeona Ijumaa iliyofanywa na wewe, iliyowekwa na wewe, ili tukutukuze, ili tukuhimidi, ili tukuheshimu wewe Mungu wetu. Basi mahala ambapo Bwana hatukuweza kutenda kama ungetaka tutende, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo mtakatifu, tukiileta mioyo yetu. Tunaomba Bwana kuoshwa na kutakaswa, maana unatufahamu, unajua fikiria zetu na mawazo yetu, unafahamu matendo yetu. Bwana Yesu, tunaomba tufinyange, tuoshe, maana mfuaji wa nguo anafua na kuhakikisha nguo yake na kuwa nyeupe. Mioyo yetu ni nguo yako Bwana Yesu. Tunakuruhusu tufinyange utakavyo, tuoshe kwa matone ya damu yako Bwana Yesu, tufinyange, tukanyage, maana bila kuoshwa tuweze ustahili kusimama mbele zako. Wewe ni mtakatifu na utaishi na walio watakatifu. Tuweze upata kibali cha usogelea utukufu wako, tuweze upata kibali cha usogelea Bwana Yesu. Tuoshe, tutagase, tunaisogelea bomba lako ambaye inatiririka damu yako masaa 24 kwa 24. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante kutuweka huru, maana unachokiweka huru kinakuwa huru kabisa. Basi kisha tuoshe na tutagasa, tunakusihi tujaze Roho wako. Tunahitaji Roho wako aje akae ndani yetu. Karibu Roho Mtakatifu, uwe mratibu wa sala zetu. Karibu Roho Mtakatifu, mponyaji, ukaponye watoto wako wanaokungojea. Karibu na karama na vipaji. Karibu utujaze na utufundishe katika mwaka wa 2024. Karibu Roho wa faraja, ukawafariji nasi walio katika vilio na walio katika hali ngumu, walio katika magumu, walio katika matatizo, walio katika shida. Karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ndio msaada wetu, maana wewe ndio jibu letu, maana wewe ndio kila kitu. Asante Roho Mtakatifu kwa ukaribia na kwa mahali hapa. Asante mwangaza wa ukweli. Basi uko mahali hapa.
E Bwana Yesu, Yesu yuko mahali hapa na ukaribisha Bwana Yesu. Karibuni ndani ya moyo wangu, ukae ndani yangu uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia. Nami niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uongezeke nami nipungue. Nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Na kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu, nami ninaamuru Ibilisi katika muda na saa hii hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii maana na sekunda hii mbinu zote angeweza kutumia libosika bosika bosika libosika zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina ya mfalme, jina yenye nguvu, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa kuwa uko mahali hapa, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nawashukuru sana watoto wa Mungu wale wote wanaoendelea kuniombea ili huduma hii iendelee kusonga mbele, maana ninaamini Ibilisi atafurahia na huduma hii, atanitafuta usiku na mchana, lakini nakuambia kwa maombi yako tunaendelea kumwona Bwana Yesu akitupigania, akitushika mkono wa kiume. Basi nakushukuru sana mtoto wa Mungu, wale wanaonifahamu na wale wasionifahamu, lakini wanaendelea kuniombea. Vile vile ninawashukuru sana wale wanaoendelea kuniunga mkono, na tena ninawararika muendelee kuniombea ninavyoendelea kuandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya huduma ya watoto wa yatima ambayo ninataka kukamilisha lengo ya kuweza kufungua shirika ya watoto wa yatima katika nchini huko. Naomba msaada wako wa maombi ili niweze kufanikiwa kwa kile chochote nitapokwenda kufanya pale na kwenda kutembelea tena pale tulipofanya makongamano au huduma, kuangalia kama matunda anaendelea kukua au wanaendelea kuzaa matunda wengine wale kile tulichopanda mahali pale. Mtoto wa Mungu, na kwa wale tena wanaendelea kuniunga mkono, usichoke, lakini kila mara ninasema unahitaji kuniunga mkono kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Basi mshirikishe Roho wa Bwana, usije ukatoa baadaye ukanungunika ukalia kwamba kwa nini umesaidia, kwa nini umeunga mkono Injili. Omba, mshirikishe Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana atakapokuruhusu, basi fanya kile Roho wa Mungu anachokuambia. Huu ni ujumbe wa kwanza katika mwaka huyu wa 2024 katika video. Kwa kuwa basi lakini wale walio kwenye makundi au niona manamba zao walikuwa wanapokea ujumbe kila mara usiku wa manane. Ujumbe wa leo basi unatoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 3. Ninapenda nisome mstari wa 3 hadi wa 4, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubariki na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Ninarudilia tena, utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Hilo ni neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo ambao tunapewa katika mwaka huu unaoanza kabisa mwaka huu, onyo ya Mwenyezi Mungu ambaye anatuitia tena utii na uaminifu visitengane. Narudilia tena, utii na uaminifu Visitengane tena. Tunalalikiwa kuviandika, kuvifunga shingoni, maana shingoni na kuviandika moyoni, ili tuweze kubariki na kusifika mbele za Mwenyezi Mungu. Unahitaji kibali kila mara unalia, maana yake kuna kibali unahitaji ili mbele za Mwenyezi Mungu. Na ukipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, maana yake tayari umekipata kibali mbele ya binadamu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, utii wa leo umekuwa ni mgumu zaidi. Hakuna uaminifu tena. Walio unaomwamini na kumteua kufanya kazi anabadilika, na ndio maana machafuko anaendelea kuongezeka nchini. Watu wanalia, hakuna mwaminifu. Utamteua kiongozi na kuamini kwamba atasimama kama shujaa, atafanya kazi kwa moyo na kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini anapofika anabadilisha mambo yake, anaanza kutumia akili zake, anaanza kufanya mambo yake, kwa sababu hakuna utii ya ule ambaye amemupa madaraka, amemupa na heshima na cheo hicho, lakini akasahau kwamba amekataa kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Maana tukikuwa na utii tutakuwa na hofu mbele za Mwenyezi Mungu, tutamwogopa, tutamupa heshima. Maana nikisema kuogopa Mungu ni kumupa heshima, ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lazima utatenda mema, lazima utajinyenyekesha ili Bwana Yesu aweze kupata nafasi ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako. Yesu wa Nazareti ambaye alikubali kuteseka, ambaye alikubali kuwa binadamu, maana ujifanya binadamu, na hata alikuwa na umbo wa Mungu, maana yake alikuwa Mungu, lakini alikubali kuchukua umbo wa binadamu ila nipate mimi, ila kupate wewe kaka na dada. Lakini leo anatuambia unalia, unatoa machozi, haujapata kibali, mambo unayoyafanya haende, maana kile unachokifanya hakina kibali. Unaona kwamba unasema mimi niende wapi? Nifanye nini? Dunia imekuwa ndogo, nchi yake imekuwa ndogo, kazi naona kibali, shule naona kibali, unapofanya mifugo hakuna kibali, chochote unachokifanya kuna kibali. Futa futa kibali mwaka 2024, kibali kinachotoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, aliyothibitisha ulimwengu juu ya bahari, aliyotanda anga zikaonekana. Ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Muda ndugu zangu, tumeongezewa muda, maana nilianza na kusema kwamba mimi na wewe hatukuwa bora kuweza kuvuka mwaka 2024. Maana yake Mungu ana makusudi na mimi, ana makusudi na wewe, na tuangalie kwamba yeye ndiye aliyo na roho, aliyo na roho zetu, aliyo na pumuzi zetu, aliyo na muda wetu wa kuishi hapa ulimwenguni. Yeye ndiye aliyo amuru binadamu atoweke, na ndiye anaamuru binadamu aishi. Na ndio maana leo anatuambia ujumbe huu, basi utii na uaminifu tukubali kuiweka shingoni, maana tuitazame mbele zetu, tutembee navyo na tuviandike moyoni, maana tukuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tuweze kutenda mema, na ndipo tutabariki, tutapata kusifika mbele za Mwenyezi Mungu, tutakubariki mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za binadamu. Mara ulikuwa unatafuta napata kibali namna gani? Leo ujumbe huu ukakusaidie uwe na mwaminifu, uwe mwaminifu kwa kila ulichoteuliwa, kiwa kidogo kiwa kikubwa, endelea kuwa mwaminifu.
Uwe mwaminifu katika huduma ya Bwana, uwe mwaminifu na kuogopa na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu aliyokuteula, aliyokuweka. Usimamie kondo, ulishe kondo, usije ili asije akakuzibu katika siku moja, lakini endelea kuwa mwaminifu, endelea kusikiza sauti yake, usiogope wala usifadhaike, kwa sababu Roho wa Mungu ni mwaminifu. Usiangalie wanayosema, usiangalie wanayozungumza, lakini endelea kutazama mbele, endelea kumkimbilia Bwana Yesu wa Nazareti, endelea kumwambia, wewe Simba wa kabila wa Yuda, ninahitaji msaada wako, naomba niongoze. Unapochoka mwambie nimechoka, nishike mkono, usiponishika mkono nitaanguka. Haleluya! Kibali kinapatikana kwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Maana ukiendelea kuwa na utii na uaminifu, ukiendelea kuandamana na wewe, utakubariki mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu atakupa kibali mbele ya binadamu. Utapata kibali unapoingia, unapotoka, utakwenda na Mungu. Mkono wa Bwana utaendelea kuandamana na wewe. Ujumbe huu basi ukakae ndani ya mioyo yetu. Kwa wale ambao wameguswa, lakini kabla ya kuendelea ni lazima niseme, maana wengi wananungunikia Mwenyezi Mungu wakisema mbona mambo hayaende. Kuna maneno umetamka mwaka 2023 haujayatimiza. Ulimwahidia Mwenyezi Mungu haujatimiza. Ulisema Mungu ukinitendea jambo hili nitakushukuru, nitafanya hivi na hivi, lakini uliona ni kawaida. Mungu alitenda, lakini ukasahau matamko yako, na sasa hivi unalia, na sasa hivi unatoa machozi yale ambayo umejitamkia. Ameandamana na wewe kwa sababu hakuweza kutimiza neno la Bwana. Haleluya! Ujumbe huu ukakae ndani ya mioyo yetu. Mimi na wewe tumepata nafasi ya kuona mwaka 2024, maana kwa ajili ya kutenda mema, sio kwa ajili ya utukufu wetu, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe ambaye umeguswa, basi naenda kukuongoza, rudilia maneno haya. Wewe unaoamuru kubadilika mwaka 2024, wewe unaoamuru kumrudilia Mwenyezi Mungu, rudilia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 5 ni mwaka 2000 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ninaamuru kuanzia muda huu, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kumrudilia Bwana, umeamuru kuanza upya kabisa. Na muda huu tena tunaenda kuomba kwa ajili ya walio wagonjwa. Ikiwa wewe ni mmoja wa wagonjwa, basi weka mkono mahali ambapo unaumia. Weka, mweke mtoto wako, mwekee ndugu yako aliyo katika koma. Jiwekee bila kuangalia magumu. Usiangalie magumu ya magonjwa, makubwa ya magonjwa. Angalia ukuu na mamlaka aliyo ndani ya jina la Yesu wa Nazareti. Tunaenda kuomba, nami naamini Yesu anaenda utembea. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ujumbe huu ambao unataka tuweze kupata kibali mbele zako na mbele ya binadamu kwa kutii neno lako, kwa kutii ujumbe wako na kuwa uaminifu mbele zako na mbele ya binadamu. Basi muda na saa hii na ukabisa watoto wako waliosikia ujumbe huu na ni wagonjwa, wanaleta magonjwa ya usugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mahini, magonjwa ya figo, maana magonjwa ya paralizi, magonjwa ya preshe, magonjwa ya kisukari, wengine magonjwa sio watambua ni magonjwa gani anayotokana na ushirikina, maana wanasikia mwili unaumia, wanasikia vitu vinatembea kama nyoka. Lakini muda na saa hii nasema Yesu Kristo sharabasakataraba bokotorobo shandarabasika, tembea Bwana Yesu na mkono wako, geuza mikono yao Bwana Yesu ikuwe mkono woboshikaraba rabasharabasakandoroboshikaraba riboboboboshikarabasakandalaba rikondoroboshikaraba rikatarabashikaraba. Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda kugusa, anaenda kugusa. Mwambie, usinyamanze kimya. Mwambie Bwana Yesu, unapogusa wengine, unapomgusa mtoto yule, unapomponya, unapomweka huru, ukaniweke huru, ukaniponye nami, ukaniguse. Nimeteswa na magonjwa ya ukimwi, nimeteswa na magonjwa ya kansa, magonjwa ya preshe, maana magonjwa ya kansa ndani ya ziwa langu, ndani ya ziwa langu, ndani ya mgongo wangu, ndani ya mkono wangu, ndani ya kizazi changu. Naomba Bwana Yesu niguse, naomba Bwana Yesu niguse. Enda kumwambia Yesu anaenda ugusa, Yesu anaenda uponya magonjwa ya paralizi, hausimame tena. Mifupa, mishipa ni maumivu tu katika mifupa yako, katika mifupa yako, mishipa yako. Ninaachilia damu ya Yesu ikapite ndani ya miguu yako, ipite ndani ya mbavu zako. Bosharaba ribo sharabasakatorobo bokondorobo shikataraba rikandorobo shakaraba sikatorobo. Kuta za shetani zinaanguka, zinavunjika, zinavunjika muda na saa hii. Ninaamuru damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wengi wameteseka, maana homa, magonjwa majui, vitu vinatembea, vinatembea kama nyoka. Amemaliza muda kadhalika, iko kitandani. Leo natangaza nuru, natangaza uzima mahali ulipo baba, mahali ulipo mama, juu ya mtoto wako, juu ya mume wako, ya mke wako. Umemaliza muda kadhalika hospitalini, umetoa machozi, hauna tena ya kuweza kulipa hospitalini, lakini naita Yesu wa Nazareti. Yesu boshiraba rabasharabasaka torobo bokondorobo saka, Simba wa Yuda, Simba wa kabila wa Yuda, enda ugusa watoto wako, enda kuwafinyanga, enda kuwanyoosha, gusa vidonda vinaosababishwa na magonjwa ya kisukari, gusa Bwana Yesu ambao presha ilikuwa imepanda, roho imepanda, natangaza uzima. Yesu rekebesha, rekebesha moyo wa mama huyo, wa baba huyo, rekebesha Bwana ambao muda na saa hii macho amewatesa, meno amewatesa, vichwa, homa, natangaza uzima, natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru. Waliosikia maziwe, maana masikio ameziwika, amefungika, natangaza uzima, afunguliwe kwa jina la Yesu, afunguliwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana hii ndiyo siku, maana hii ndiyo mwezi wako, maana ndio huyu mwaka wako ambaye Bwana ameufanya kwa ajili yako. Ushangilie, umtukuze, umheshimu. Asante Bwana Yesu, sante Mfalme. Sitoka hapa bila ukabisa wajazito, na ukabisa wajazito, nina ukabisa na wale wote wamejifungua, na wale ambao watoto wanakuwa bado hawajakuwa salama, wamejifungua watoto wangali wachanga. Bwana enda kuwagusa, Bwana enda kuachilia uzima katika jina lako Bwana Yesu. Kwako kuna uzima, kwako kuna ulinzi. Naweka mjazito huyo, naweka waliojifungua mikononi mwako Bwana Yesu. Enda kuwatia nguvu, enda utia nguvu watoto wao, watoto wao Bwana, enda kuwapa nguvu, enda kuwawezesha katika jina la Yesu. Gusa Wajazito ambao Bwana Yesu kila mara wameharibiwa mimba, mimba inapoingia haimalize wiki 5, haimalize wiki 2, haimalize wiki 3, inaharibika. Au mwezi ukifika inaharibika, miezi 2 3 au 5 inaharibika. Natangaza uzima, natangaza uzima. Yesu, weka mlinzi juu ya kiumbe hicho, weka mlinzi, angamiza ile pepo ambayo ilikuwa imezoea kuharibu, ilikuwa inazoea kumeza. Kwa jina la Yesu natangaza uzima juu ya kiumbe hicho, juu ya mama huyo. Asante Bwana Yesu, waguse watasa ambao wanalia, wengi wamemaliza miaka 7, wengine miaka 9, wengine miaka 10, wengine miaka 3, wengine miaka 5. Hakuna utasa. Ulisema katika uzao, katika taifa wa Israeli hata kuwepo tasa wala kuharibu mimba. Tazama mama huyo ambaye anatoa machozi, familia imesimama, hawezi kufukuzwa maana ni tasa. Yesu, mfute machozi na wakaone kama wewe ni Bwana wa mabwana, wakaone wewe ni Mungu unaoishi tangu zamani. Gobokotaraba bokotoboshika bokotoboshika. Natangaza tumbo hiyo kufunguka katika jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, asante Bwana Yesu, inatosha. Basi tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mungu akubariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki unapotoka na unapoingia. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Mungu aende kwa pamoja na wewe katika mwaka huu, akupe afya, akupe uzima, ainue uchumi wako, ainue masomo yako, aendelee uende na fadhili zake, ukipate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Tutazidi tuendelee kuombeaniana, lakini tena tukumbuke mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Nakutakia weekend njema, nakutakia kila heri. Mungu aende kwa pamoja na wewe. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Kwa heri.